Laana ya mama.
Nikikwambia Dola hafai uniamini mume wangu.
Dola.
Nikikwambia Dola aondoke ndani ya nyumba hutaki kuelewa.
Pitia shangazi kamtafute mama. Dola, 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 Dola. Dola.
Pale umeona nini? Eh? Afu sitaki unikodole macho nijibu. Pale umeona nini? Sasa nisikize nikwambie. Ulichokiona pale naomba kiache pale pale. Yaani kisahau kabla hapajakucha. Na akija we bosi wako, nione unakaa chini unamwambia kuhusu habari yoyote iliyotokea pale. Huu mdomo tena ufunge hivyo hivyo. Nakukumbusha. Ukiwa humu ndani jifunze kufunga mdomo. Ukiongea ama zako ama zangu, utanijua mimi rangi yangu halisi iko wapi. Ingia huko.
Dola.
Abe. Shikamoo.
Hebu niambie. Umemfanya nini mamangu? Ina maana Dola, ninavyokutetea, ninavyokutunza, ninavyokuheshimu, umeamua kufanya kitu kibaya mamangu, si ndio maana yake? Umeamua kujiingiza katika vita na mimi, si ndio maana yake? Umefanya nini mamangu?
Bosi, mimi sijamfanya kitu bibi.
Bosi, mimi sijamfanya kitu bibi. Niambie umemfanya nini mamangu na kwa nini umeamua kuanzisha vita na mimi? Yaani mama yangu chizi umemsababishia wewe, si ndio maana yake?
Hapana.
Mumekaa na mama yangu, kwa nini mama yangu akawa chizi ukiwa umekaa naye?
Mimi naenda kumwamsha bibi aje kula. Mara ghafla akatoka ndani akanipiga kofi akakimbia. Mimi niko namfuata, mke wako kaniambia niende jikoni nikapike. Kuhusu bibi mimi sijui chochote, labda ukamuulize mke wako.
Kwa mke wangu anakuchukia. Yaani anakuchukia kwa mapenzi kwamba tunatoka mimi na wewe, na huko kwenye familia anakuchukia pia. Hebu muogope Mwenyezi Mungu. Nataka kujua umemfanya nini mama yangu?
Mimi sijamfanya kitu chochote.
Nisikilize. Endapo ukawa muhusika au ukawa unahusika, itakutafuna mbichi nyama ya tako wewe.
Sifa, nimerudi Utete. Shifa, mlete mjukuu wangu, nimemnunulia zawadi. Zawadi, njoo uone, njoo uone, njoo uone Shifa, njoo, njoo, njoo uone, njoo, njoo, njoo. Zawadi hii hapa nunulia, hii hapa nunulia. Zawadi zake hizi hapa. Njoo mlete hizi hapa. Shifa, njoo uone, ninunua hapa, njoo. Njoo nyumbani hapa Utete. Njoo, niko hapa, niko hapa, niko. Njoo, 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 njoo. Njoo Shifa, njoo. Shifa, njoo.
Sitaki hata kumuona mwanamke yenyewe jinsi alivyo. Ka, jamani, mwanamke asikila mtu kila anachomfanyia kang'ang'ana tu.
Wewe yule arudi. Wewe unachezea na kilogo kile. Kilogo kile kinaitwa mseto. Nimechukua ya za huku, za huku, za huku, za utosini shoga yangu. Kucha. Eh? Anarudi pale kufanya nini? Yaani pale utapona kama kituo cha polisi. Wewe tulia uone. Nipo mimi. Mimi mamangu namuaminia.
Yaani shangazi yangu sikufichi. Wewe kiboko. Yaani nimekuvulia gauni na dera.
Mamangu ana baya. Tondoke shangazi yako.
Hey.
Jamani.
Hii hatari namna hii.
Twende basi tukalale. Sasa mimi sinaongea na wewe. Hayo maombi gani maombi yasioisha? Si umeoa wewe lakini. Sasa unafanya maombi, mimi kule nimelala peke yangu eh? Nani atanipa haki yangu ya msingi? Bwana Kapipi, twende tukalale basi jamani. Bwana mimi sinaongea na wewe lakini hivi unajua sio mzima wewe. Mume wangu bwana, mimi nimekumisi. Wewe toka saa 3 upo hapa hapa umeng'ang'ania hapa jamani mpaka sasa hivi saa 7 kweli. Sasa mimi nitaenda kulala na nani humu ndani? Twende bwana, mimi nimekumisi mwenzio hivyo. Hivyo mwanaume wewe unajielewa kweli wewe? Makubwa. Aya, tuone mwenzetu.
Kaa pale pale. Pale pale.
Shangazi. Shangazi. We shangazi. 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 Jamani, una tatizo gani wewe? Hicho kitanda kimeweka kunguni, kimevamiwa na mende au na panya. Kinachokusababisha utoke ndani kwako kulala kwako kwa starehe yako kuja kulala hapa kitu gani?
Bora tungevamiwa na mende na ukunguni tungepiga dawa angeishi. Kuliko mimi kulala peke yangu kwa chumbani siwezi shangazi yangu. Yaani leo mwanao ana siku hii ya tatu anaomba Mungu tu huko. Anakaza kuinama kuinuka, kuinama kuinuka. Mimi siwezi shangazi yangu.
Kwa hali ulionayo sasa hivi, sio kulilia mume kuja chumbani. Umlilie mama mkwe. Ulilie maisha magumu. Una tatizo gani mkwe wangu? Pambania maisha yako. Yako vipi, yanaenda vipi?
Shangazi unasema tu. Mimi nimeolewa, alafu mimi pia mwanamke, damu yangu ndio kwanza inachemka, yani mbichi. Nikae siku 3 bila kuonana na mume wangu. Kweli shangazi yangu, kwa wewe kuweza au?
Eti mume wangu hajakuja chumbani. Mume wangu hajakuja chumbani. Hivi unayozungumza mkwe wangu ya ukweli haya?
Bora hata angekuwa anaomba Mungu huku basi anaenda kazini. Anaomba Mungu yuko pale pale, hivi Mungu atampa kweli? Anachokiomba yuko Mungu atampa? Asi bora tu mimi basi tuje, angetoka hata mara moja tungeenda hata chumbani basi. Angenisikiza mimi shida yangu akarudi tena kuomba Mungu. Kwani shangazi hapo kuna shida gani? Basi mimi nitaendelea kulala hapa kwenye kochi mpaka atakapotoka yeye huko chumbani, atanifuata mimi hapa.
We shangazi na umezidi. Huo si uchu huo. Tulia kwanza. Angalia maisha yako yanaendaje. Achana naye huyo anayetaka kuswali muda wote. Mume yupo tu. Akichoka kuswali atarudi chumbani kwako. Kwa nini una wasiwasi gani?
Yaani shangazi, ungejua ninavyojisikia. Hata usingeongea mambo mengi. Mume ni mume, hata kama akiwa chizi, akiokota makopo. Huyo ni mume, ana heshima yake ndani katika ndoa yake. Hem, fikiria shangazi yangu. Kila nikimwambia mume wangu hebu basi acha hata kidogo uje ndani, hataki. Mimi niangalie nilivyo. Yaani hapa sijielewi hata kidogo. Basi bora nikae hapa kwenye ili kochi nijikunje hivi hivi ili mradi damu isitembee. Maana nikisema hapa niinuke nikitembea mtihani. Utakuta huko chumbani najipigia makelele peke yangu.
Bora nikae hapa kwenye kochi kimya nitulie shangazi yangu.
Ni kweli kanya bora. Shangazi, maneno mengine sio kuniambia mimi shangazi yako. Kumbuka mimi ni mkwe wako, ni baba yako mfuga ndevu. Jamani, mengine hayastahili kuniambia shangazi yangu.
Sasa shangazi, wewe unategemea mimi nikamlalamikie nani kama sio wewe? Wewe ndo mzima ndani ya hii nyumba, mama anaumwa. Nikamwambia nani zaidi ya kwako wewe?
Ah, shangazi, kuwa maneno hayo, punguza ukali wa maneno. Kumbuka mimi ni baba.
Sasa shangazi, bora ninavyokuambia hapo utoke ukamwambie mwanao. Basi aje chumbani. Sasa kwa mimi kwa unataka mimi nitoke nje huko nikadange mwanze kusema huyu yule binti malaya sio hivi na hivi. Shangazi, mimi sipo hivyo shangazi yangu.
Shangazi, kweli unalozungumza, lakini naenda kuanzaje kumwambia mwanangu? Eti mwanangu, mkwe wangu, ai mwanangu.
Basi mimi ndo nitakaa hapa kwenye kiti mpaka atoke huko chumbani. Mimi nalala.
Bora uvumilie tu hivyo hivyo kidogo kidogo mpaka akimaliza, lakini sio kutoka pale nije nikamwambie.
Sasa mimi nikivumilia shangazi nazidi kuumia.
Sasa jamani, mimi shangazi naenda kumwanzaje yule baba? Naenda kumwambia eti jamani shangazi, mwanangu mimi pale ndo kazidiwa. Jamani, mengine nipunguzie mama.
Shangazi, basi mimi nalala hapa. Bora hata nijikunje hivi kama kambale.
Ukubwa jalala.
Ukubwa jalala wapi shangazi? Kamwambie mwanao atoke huko ndani aje kukamilisha majukumu yake ya ndoa. Eh? Basi aje kunipa mimi haki yangu jamani. Mbona tunafanyiana hivyo jamani?
Hai. Haya mama. Maana nimeishiwa hata la kusema.
Yaani unaumwambie asipotoka mimi shangazi hapa sitoki. Nitaganda hapa hapa. Mume wangu. Mbona sikuelewi? Wewe siku ya tatu upo humu ndani. Hata unachokiomba kijulikani. Kwa hapo unaviomba hapo tutakula hapo hapo, tutavaa. Hebu bwana usichanganyikiwe kama mama basi. Sasa mama kachanganyikiwa, wewe pia nao unataka uchanganyikiwe, tunafanyaje? Kwani huyo Mungu anaumba kwa design hiyo? Eh? Nafikiri huyo Mungu atashusha tu chakula mbinguni atakileta hapa, au atashusha hela atakuletea hapa unaviomba hivyo? Eh? Wewe toka siku ya tatu Mungu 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 Mungu, hata unachokiomba cheo si hapo kwenyewe. Yaani unashindwa kwenda kazini kisa kuombaomba hapo. Hasa hapo ndo kuna kusaidia nini mume wangu? Wewe unafikiri Mungu anakakalia kwa anakuja tu anamtuma mtu na gari akuletee chakula hapo akuletee hela. Wewe unashindwa kutumia akili. Unaambiwa tafuta na Mungu naye anakushushia. Wewe unakaa hapo kazi yako tu kuinuka kuinama kuinuka kuinama eh? Mbona unakuwa utumia akili wewe? Wewe si unajishauri una akili wewe, akili yenyewe ndio hiyo. Ya kukaa hapo unainama unajiumiza hapo. Mimi hapa sitaki kuongea sana. Ninachoomba, hebu twende ndani kwanza ukanipe haki yangu. Alafu ukija utaendelea na mambo yako. Na siku ya tatu hujakanyaga chumbani kwako. Yaani umekiacha kitanda unakuja unafanya upumbavu wako jamani. Eh? Kwani uchoki? Basi twende ndani ukanipe kwanza haki yangu ya msingi, alafu utakuja kukaa hapo utaendelea na ujinga wako. Au unataka mimi nitoke nje huko nikadange, uje hapo uanze tena kunipiga, uanze kunisema. Si ndio unachokitaka hicho jamani? Hebu bwana twende bwana ukanipe mimi kwanza haki yangu. Mimi nimekumisi bwana na mimi pia nimeolewa basi, hebu nionee huruma. Sasa unapofanya hivyo hapo ndio utapata nini? Mwangu hapo ukifanya hivyo ndio utapata hela. Wewe muda wote kukaa unaomba Mungu, Mungu. Mbona Mungu akusaidie? Mbona sioni hata hilo jibu lenyewe unaloliomba hapo silioni? Yaani wewe, yaani mimi unanichefua muda mwingine mume wangu nikiongea unasema mimi nina jeuri, sijui kiburi eh? Embu bwana twende ukanipia haki yangu ya msingi. Mimi sinaongea naye jamani. Mume wangu nimekumisi, twende chumbani.
Sintamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya.